Kwanza tunashukuru Mungu sote tumemaliza salama, hakuna mmoja wetu aliumia, lakini pia tunashukuru kwa support ya Watanzania ambao wametuonesha na tumeshindwa kuingia katika hatua inayofuata, lakini kadri siku inavyozidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yanabadilika, ila tutajipanga katika mashindano yajayo. Haya yameshapita. I wish tungefanikiwa kupita kwenda kwenye hatua nyingine, lakini hatukufanikiwa, ila tutajipanga mashindano yajayo tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji kufika.
Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi salama. So kama ambavyo nilisema awali kwamba tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ambayo ni mechi ya fainali, na kwanza niwashukuru wachezaji wangu wameweza kupambana kadri ambapo wanaweza kupambana, lakini ndio matokeo ya mchezo. Kwa hivyo mchezo ulikuwa mzuri, tulijua na Kongo wana strong team, wana wao watataka kushinda, lakini nafikiri tuliweza kumanage pressure yao, tuliweza kumanage pia, tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia. That is football.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mashindano yalikuwa mazuri, kundi letu lilikuwa gumu gumu, alikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tulichopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa siku nyingine. Tunaamini kupata ushindi kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu, lakini haikuwa bahati yetu kupata ushindi. Mwenyezi Mungu atujalia hichi tulichopata, kwa hiyo tunashukuru.
Walking around kama hii. Hapana, nasema anacheza mazoezi 90%, 100%. Umeelewa? Next thing, take the time on the ball.